Muda wa kuyaeleza unaweza kuwa hautoshi, lakini kipekee nimshukuru na yeye binafsi kwa kuendelea kuniamini na kunipa jukumu la kuongoza mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa huu haufanani na mikoa yote, na historia utabaki kuwa ni mkoa wa pekee. Una changamoto nyingi na kwa kweli unahitaji msaada wa Mungu kuongoza. Na kwa hapa niwashukuru viongozi wa dini wote, kuanzia kamati ya amani chini ya shehe wetu wa mkoa ndugu yangu Musa, kwa kuendelea kutuombea ili tuyafanye haya yote na kuhakikisha kwamba yanaleta matokeo mazuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, watu wote wanajua juu ya airport, watu wote wanajua juu ya habari ya ndege, watu wote wanajua juu ya standard gauge, watu wote wanajua juu ya flyover. Kama kuna mtu ajui, basi ameamua kutokujua, na huyo si rahisi kumjulisha, na ndio maana Mungu akatenga moto wa milele. Kwa yoyote yule ambaye hataki kuamini kazi nzuri inayofanywa na Dr. Magufuli, uaminifu wake kwa wananchi wake, hakika huyo hata kama Yesu akishuka au hata mtume akishuka, huyo hataweza kusadiki kamwe, na huyo ameandaliwa ziwa la moto, na siku moja tutamshuhudia wakati sisi tukiwa upande wa pili tukifurahia matunda mema ya nchi ya Tanzania, lakini pia matunda mema ya Mungu Baba aliyetuumba. Mheshimiwa mgeni rasmi, nawashukuru sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuendelea kutuunga mkono. Yako mambo tuliyoweza kuyafanya kwa uwezo wa fedha za bajeti, lakini yako mambo wananchi hao wamejitolea. Hivi sasa nikikwambia tu mgeni rasmi, kuna watoto wasiopungua 60 wamepona maisha yao kwa kufanyiwa operation katika hospitali ya Muhimbili katika kitengo cha moyo cha Jakaya. Hizi ni fedha walizochanga wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa mapenzi yao makubwa, na hatimaye tumeweza kuokoa maisha yao. Na mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunategemea kuwa na kamati nitakayoiongoza ya kutafuta pesa bilioni 1 ili tumuunge mkono Dr. Magufuli kwa kuokoa maisha ya watoto wasiopungua 500, watoto maskini, watoto waliotoka kwenye familia duni na wengine wakiwa ni watoto yatima. Watoto hao wametoka nchi nzima. Juzi tulikuwa pale Muhimbili, wengine wametoka Zanzibar, wametoka Songwe, Mwanza, Manyara. Watoto hawa wanahitaji msaada, na sisi tumesema kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na wanachama wa vyama vyote tukishikamana tukawasaidia watoto hawa, tutakuwa tumetoa zawadi nzuri ya Krismasi, lakini zaidi itakuwa ni zawadi nzuri ya mwaka mpya, ina wao kuwarudishia uhai na matumaini mapya katika maisha yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue fursa hii kumshukuru mwenyekiti wangu wa chama Mama Kate Kamba, kumshukuru sana katibu wa chama, kuwashukuru wenye viti wote wa wilaya zetu 5. Na nilikuahidi Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kazi nzuri ya CCM inayofanywa na mimi naungana nao, na mwezi huu tunaanza ujenzi wa ofisi 5 mpya za wilaya kuhakikisha kwamba viongozi wetu wa wilaya wanafurahia haya maendeleo ya kujenga ofisi za walimu, kujenga maabara, madarasa, wodi, lakini pia Chama cha Mapinduzi kiwe na ofisi nzuri. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimejitahidi sana leo, japo kwa sauti yangu imepata shida, lakini waombe wanahabari ya kwamba tutawapa ripoti yote inaonyesha barabara zote zilizojengwa, inaonyesha vituo vya afya, inaonyesha idadi ya vitanda, inaonyesha miradi ya umeme, Na rais wetu amewekeza zaidi ya trilioni 3 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam katika miradi mbalimbali inayoendelea kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo tutawapatia na mtusaidie tu kwa wema. Juzi Mheshimiwa Katibu Mkuu, nilikuwa nawaambia rafiki zangu wa gazeti la Mwananchi ya kwamba wakiamua kufanya kazi nzuri hata Mungu atawabariki. Kazi yenyewe ni ya kuonyesha kazi nzuri inayofanywa na Dr. Magufuli. Kuna wakati wanajisahau, wanakuwa kama magazeti ya udaku, na mbaya zaidi, afadhali ya udaku unaweza kupata hata ukweli kidogo, lakini wao kutafuta habari mbaya, tena zingine za kutengenezwa. Sasa mimi niwaombe ndugu zangu wa Mwananchi, nimeshawaambia lakini nirudie tena. Ukitaka kuona wewe angalia, rais anateua kwa mamlaka yake, wanaenda kuwauliza watu ambao mlengo wao unajulikana, alafu wanaandika maoni ya wasomi. Niwasihi tena, hasa ndugu zangu wa Mwananchi, sasa tujikite kwenye habari za kiuchunguzi zitakazoweza kuibua na kuonyesha mambo makubwa yanayofanywa na Dr. Magufuli ambayo katika historia ya nchi hii na Afrika hajawahi kutokea.